Watazamaji, wapenzi wa mpira katika nchi yetu hii ya Tanzania, na machache kidogo ya kuongea kama mchambuzi wa wachambuzi. Kawaida yangu huwa ni kupitia kile ambacho kimechambuliwa na baadhi ya watu kupitia mahojiano na media mbalimbali. Na baada ya hapo, na mimi kama mchambuzi wa wachambuzi huwa napita humo kuangalia kile kilichochambuliwa na baadhi ya wadau wa soka Tanzania kuhusu mpira wetu. Kitu kimoja ambacho nimekigundua, mtu akiwa anakuzidi kimaisha, kiuwezo, basi huyu mtu huwa kwenye midomo ya watu wengi sana. Watu hujitahidi kila njia kuhakikisha wanamshusha huyu mtu aliyewazidi kwa propaganda zao. Sasa Yanga kabla haijacheza na Mazembe jana, maneno yalikuwa mengi sana kutoka kwa wachambuzi mbalimbali, kutoka kwa wadau waliokuwa wakihojiwa na hizo media. Lakini kitu ambacho kinashangaza sana, kuna watu ambao wao wamejiweka kama watu maarufu sana kuisemea Yanga badala ya kuisemea timu yao. 90% ya watu wa Simba wanaizungumzia Yanga kuliko kuizungumzia Simba yao. Sasa hili linashangaza kidogo, lakini katika kupitia hizo media bado sijaona 90% ya wanayanga kuizungumzia Simba, iwe kwenye mechi za ligi, iwe kwenye mechi za kimataifa. Sasa hapa Yanga ndipo anapoonyesha ukubwa wake kwamba Yanga kwa Tanzania haina mpinzani, Yanga kwa Tanzania ndio timu kubwa, Yanga kwenye East Africa Mashariki yenyewe ndio timu kubwa. Sasa kabla sijaendelea, mimi huwa kawaida yangu kuwakumbusha yale ambayo nimeyapitia kwenye hizi media. Kwanza tumwangalie au tumsikilize GB64 kipi anakisema.
Tumeona siku ya leo Young Africans wameshinda magoli 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe, timu ya Moise Katumbi. Young Africans wanakuambia wenyewe gusa achia twende kwao, imefanya kazi. GB 64, unalipi la kusema?
Kwanza wamekutana pipa na mfuniko. Umeelewa? Wamekutana pipa na mfuniko. Yanga pipa, TP Mazembe mfuniko. Kwa hiyo wamekutana pipa na mfuniko. Umeelewa? Kwa sababu lile kundi limejigawa mara hizi mara mbili. Kuna top player juu alafu kuna wa chini. Umeelewa? Chini ya vibonde ndio wamekutana kwa sababu kundi lao lina vibonde hao wawili. Lina kibonde TP Mazembe na lina kibonde Yanga. Si umeelewa? Kwa sababu TP Mazembe ana pointi 2, Yanga ana pointi 1. Kwa hiyo wao hawaendi. Waliokuwa juu wale, yule ana 9, yule ana ngapi? Ana 4, wale ndio wanaokwenda. Kwa hiyo wamekutana na pipa na mfuniko, na ndio maana wote wawili hao walivyokutana na wale wa juu wote wamefungwa. Yanga alifungwa na Msaja, kafungwa na nani? Na Hilal Omdurman hapa pa nyumbani. Alafu yule Msaja amefungwa na nani? Na Hilal Omdurman, pamoja na huyu na TP Mazembe amefungwa na nani? Na Hilal Omdurman. Kwa hiyo ina maana hawa wawili wa chini, sawa, level zao zinafanana, na ndio maana unakuta wamefanya nini? Wanafungana wenyewe kwa wenyewe, lakini wale wa juu wale wako kivyao, wale wanasahali yao.
Haya, baada ya kumsikia GB 64 nini anakizungumza, kabla sijakichambua na wakumbusha tena neno lingine ambalo upande wa Simba walilizungumzia kuhusu Yanga dhidi ya Mazembe.
Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nakutakia Merry Christmas popote pale ulipo. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga bana, niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, King Desamo, bingwa. Jana ilikuwa ni Christmas, watani zako Young Africans wamecheza, lakini juzi mkesha mnyama Simba Sports aliunguruma. Tuanze wapi hapo?
Tuanzie kwenye bonanza afu tuje kwenye mechi ya ukweli.
Tuanze bwana kwenye mechi ya
Bonanza la ndugu zetu wa Utopolo.
Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji.
Juzi Utopolo. Yani unaweza ukasema Kiswahili fasaha, unaweza ukasema kwamba ilikuwa nyenzie na nyenzake. Si umenielewa? Yani hizi zilikutana timu mbili kwa sababu hapa na nani blaza? We pila lipi unacheza na nani? Unacheza na nani? Gusa achia, unacheza na nani? Nyenzie na nyenzake ndo gusa achia.
Kwa hiyo gusa achia, unataka uzione kwa TP Mazembe.
Cheza we unasema klabu kubwa, funga vilabu vikubwa tukujue. Sio unaleta propaganda. Usilete propaganda. Yaani Yanga anakufa mechi na Mazembe, Simba anakwenda kumfunga tena sasa.
Nasikia na nafikiri na yeye nimewakumbusheni clip hiyo ambayo tayari nilikuwa nimeshaitoa, lakini imebidi niirudie ili kuwekana sawa. Naona mmemuona au mmemsikia huyo Bonge na akizungumza. Hawa wote wanaizungumzia Yanga dhidi ya Mazembe. Wanaacha kuizungumzia timu yao ya Simba ambayo leo inacheza na hao Waarabu huko. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake wanahofu sana na Yanga, na ndiyo maana wanajaribu kutengeneza hizo propaganda kila aina. Huyu Bonge anazungumza kwamba Yanga ilipoifunga Dodoma Jiji walicheza nyenzake na nyenzake. Leo GB 64 anazungumza Yanga na Mazembe ni pipa na mfuniko. Hao wote ni Simba Sports Club. Sasa kama ni wanachama na wapenzi wa Simba, wao kama wanaacha kuizungumzia timu yao, wanaizungumzia Yanga, ni wazi Yanga wanaiogopa. Hakuna mtu anaweza kukuzungumzia kama hakuogopi. Hakuna mtu anaweza kukuzungumzia kama wewe humzidi. Atakuzungumzia wa nini? Kwa hiyo kwa hawa watu wawili, kwa kile wanachokizungumza na kile ambacho Yanga amekionyesha, amewadhihirishia, Yanga imewadhihirishia kwamba hawa ni akili mbovu. Ni akili mbovu ambayo wao wameapa ndani ya mioyo yao kuto kuikubali Yanga hata siku moja kama ni bora kuliko wao. Tupitie kwenye kumbukumbu. Mazembe iwe nzuri, Mazembe iwe mbaya, lini Simba aliifunga Mazembe? Hata mechi moja waweke hapa kwenye kumbukumbu kwamba hii Mazembe ilipokuwa timu nzuri ya Mazembe sisi tuliifunga. Acha leo Yanga nyinyi mnaifunga pipa na mfuniko. Hicho kitu hakipo, hakitokei na hakitatokea Simba kumfunga Mazembe. Sasa shida ni nini? Shida ni jina. Mazembe ni Mazembe tu, hata wangekuja kucheza na wadudu bado Mazembe ni Mazembe ile ile. Sasa unaposema Mazembe ni kubwa, imechukua kombe la Afrika mara 10 na mara 5 sijui mara 8, hiyo ni historia ambayo Yanga naye aliingia robo fainali kwa kurusha shilingi, ambayo timu yoyote duniani haijawahi kufika robo fainali na maamuzi ya shilingi. Sasa tukianza kutengeneza hizo historia za mambo ya kale hatutafika. Tunachotaka sisi ni kutengeneza yajayo. Gusa, achia, twende kwao. Na nafikiri mwakani kutakuja tena kitu kingine. Sasa kama wewe mtu umeng'ang'ania gusa, achia, twende penati, hapo pana utofauti. Hapo pana utofauti. Hapo pana utofauti kwamba wewe gusa, twende penati, wenzio gusa, achia, twende tukafunge. Hapo pana utofauti. Kwa hiyo nachotaka kuweka wazi, hizi propaganda za hawa jamaa ambazo nyingi ukizipitia kwenye media zetu zinatokana na watu wa Simba tu, ndio kwa 99% wanaizungumzia Yanga mbovu, Yanga mbaya. Kwa nini wazungumze watu wa Simba? Tanzania nzima hii Mashabiki wanaojua mpira ni wao tu, GB 64, Bonge, Kisugu, Mzalamu, hao tu ndio wanaojua mpira. Na kwa nini hizi media hazitaki kutembea kwa watu wengine kupata mawazo? Siku zote wanamng'ang'ania kumhoji Miraji, wanang'ang'ania kumhoji Mzee Saidi, wanang'ang'ania hawa katika Tanzania wanaowachagua, hizo media zinazowachagua kwenda kuwahoji ndio wanaojua mpira peke yake. Ndio maana mimi narudia na nasema tena, Tanzania nzima mchambuzi ni mmoja tu wa mpira, Sunday Manara. Kwa nini nasema mchambuzi ni mmoja? Kwa sababu mzee wetu kaka yangu mimi amecheza mpira kwa kiwango kikubwa ndani ya Tanzania, hakuna atakayeweza kukifikia. Hakuna. Anaujua mpira vizuri na huwa hachambui kwa mapenzi. Mimi nilichofikiria, hizi media kama zingekuwa na akili basi zingemtengenezea hata part time, kipindi tu cha muda cha mzee wetu Sunday Manara, wakawa wanamuita kwenye studio zao kuwachambulia mpira. Lakini vile vile kama tunataka kuendeleza mpira wetu vizuri, ningeomba hizi TV zetu, haswa TBC ambayo ndio TV ya taifa, kwa faida ya soka la mpira wetu, iweke kipindi maalum ambacho itakuwa inawahoji watu wenye kujua mpira kila baada ya hizi mechi za kimataifa ambazo Simba na Yanga wanashiriki kwa sasa, au hata kwenye baadhi ya mechi za ligi. Wale watatusaidia kuchambua mpira bila mapenzi, bila kitu chochote, na kuweza kufikia mahali ambapo Watanzania wataanza kuelewa mpira wetu una kasoro gani, au turekebishe kitu gani, au tuna faida nao gani. Lakini kama kila siku tutamsikia GB 64, tutamsikia Kisugu, sijui tutamsikia nani, mpira wa Tanzania hautaendelea kwa sababu hawana logic ya kimpira, wanaongea upumbavu mtupu. Wewe unaposema TP Mazembe ni mfuniko na pipa kwenye mechi ya Yanga, una akili timamu? Una akili timamu? Eh? Ndio maana nasema mpira wetu Tanzania hatuwezi kujua kipimo chetu cha mpira wetu umefikia kiwango gani kwa kuwahoji hawa watu ambao akili zao haziko sawa. Tutafute watu wanaojua mpira ambao hawana upendo kwa au upenzi kwa timu yoyote. Mmoja wapo ni Sunday Manara, anachambua mpira kwa uhakika bila hivi. Mchambuzi mwingine ambaye mimi namuona anachukua nafasi ya Sunday Manara ni Justin. Huyu jamaa Justin Kesi anachambua mpira kwa kutumia akili, na ndio maana hakuna media za kipuuzi, sijui kama Bato Media sijui nini, wanakwenda kumhoji huyu mtu kwa sababu wanajua kanyoka. Wao wanataka waliopinda wenzao, siku zote wanaamkia stisheni. Hakuna mpira stisheni. Nani kacheza mpira katika hao watu wa stisheni ambao yeye anakwenda, wao wanakwenda kuwahoji kila siku? Wanafata kijiwe na maneno ya kijiweni, na matokeo yake ndio mpira wetu unavurugika hivyo. Mimi na imani kama tukipata watu wa kuchambua mpira vizuri na wana saikolojia wazuri kwa ajili ya kuongea na wananchi, wanachama, wapenzi wa klabu zetu hizi za Tanzania, sisi tuna uwezo wa kufika mbali sana kwenye mechi zetu hizi za kimataifa na tukaweka historia kubwa, tukaondoa huu ujinga wa ubaya ubwela, sijui Simba Yanga hatoweza kumfunga Mazembe kama huyo Bonge mlivyomsikia. Na hapa mimi Simba mfungi Mazembe, wewe nani mpaka uwape? Umezungumza na Mungu mpaka uwape kwamba Yanga hawezi kumfunga Mazembe? Sasa hichi kilichotokea, tunamuomba huyo chumvi ya mawe arudi akamuhoji huyu bwana, tumsikie tena atasema nini. Kwa hiyo wapenzi, kwa leo naishia hapa, lakini bado tunaandaa vipindi vingine. Sasa kama mchambuzi wa wachambuzi mtapata habari ya kinifu. Klipu inayokuja nataka kuzungumzia mechi baina ya Yanga na Dodoma na Azam na JKT, alafu tuone kwa nini magoli ya JKT na Azam hayakujadiliwa, linajadiliwa magoli ya Yanga na Dodoma. Asanteni sana.